Naamini kila kazi unaoifanya ina changamoto na ina furaha. Mimi nataka uniambie changamoto yako kubwa ambayo unaipitia kwenye ufanyaji wako wa kazi. Ambayo unasema kabisa hii ni changamoto ambayo kuna muda inakuumiza, sometimes kuna kukaza, tunasema ngoja niendelee na hii safari.
Pale watu wanapoamini sisi ni matajiri, kumbe sio kweli. Hiyo sio poa, kwa sababu unaweza kuambia mtu sina hela, mtu akaona unamdanganya. Lakini pia hebu assume kama sasa hivi mimi kama Kevi nakuja dukani kwako, nahitaji bidhaa fulani, sawa? Nakwambia bwana, naomba nipunguzie bei, unanitazamaje?
Mimi nakupiga bei ile ile.
Kwa hiyo changamoto zipo kama hizo. Watu wanaamini kwamba ni matajiri, yani sisi tuna pesa, lakini kiuhalisia sio kweli.
Truly mimi naamini wasanii wanakuwa na changamoto. Ni changamoto zipi za wasanii ambazo unapitia kufanya nao kazi?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa sababu unajua vinapokutana vichwa viwili tofauti vyenye mawazo na fikra tofauti, lazima changamoto ziwepo tu. Kwa hiyo ni wewe tu namna ya kuenda hizo changamoto na kufanya kazi, kwa sababu kila utakayemgusa, kila utakayemshika atakuwa na changamoto tu, hamna ambaye amekamilika.
Ili nataka uliweke sawa, kuna baadhi ya wasanii ulikuwa unafanya nao kazi nyuma, lakini leo hii hatuwaoni kwako. Hatuwezi kumesha ni nani na nani, lakini kuna baadhi wengi wamepita kwako. Unaweza ukasema ni kipi kiliamua kuwafanya wakamove kutoka kwako na kuanza kufanya kazi sehemu nyingine? Baadhi tunaona wanafanya kazi sehemu nyingine, tumesha ni jina la mtu hapa. Tunataka tuliweke clear, wote waliotoka kwako ni kipi kiliyosababisha wakamove on na kuanza mambo yao mengine?
Mimi nafikiri hilo swali lilikuwa linawahusu sana wenyewe, lakini mimi nikizungumzia kwa kifupi tu, kabla ya hao unaowasemea au kabla ya hawa nilionao sasa hivi, kulikuwa kuna wengine na wengine na wengine washapita nyuma. Kitu ambacho nimejifunza kwenye safari ya maisha, kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi, lakini ukipata changamoto ambayo unahisi ni changamoto kuisolve, sijui unanielewa? Ukipata changamoto ambayo unahisi ni changamoto kuisolve, unatakiwa ukae pembeni, uipishe kwa ajili ya kutafuta amani.